Kadri uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 unavyokaribia, chama cha UDA kimewataka wanachama wote wanaonuiwa kugombea nyadhifa mbalimbali za kisiasa kupitia chama hicho kuanza kujisajili hii leo. Wakati huo huo, chama hicho kimetangaza kuwa kitaendesha chaguzi za marudio katika kaunti ama vituo vya kupigia kura katika kaunti 42 mwezi Machi kufuatia migogoro iliyoibuka baada ya chaguzi za mashinani zilizokamilika hivi majuzi mwezi huu pamoja na awamu ya pili ya chaguzi za mashinani zilizofanyika mwezi Juni mwaka uliopita. Ripota wetu Alice Diana na uketo wa taarifa hiyo.
Ikiwa zimesalia miezi 18 pekee kuelekea uchaguzi mkuu ujao, chama cha United Democratic Alliance UDA kimetangaza kuwa kitafungua rasmi mtandao wake kuanzia leo hii kuwawezesha wanachama wanaotaka kugombea nafasi mbalimbali katika uchaguzi ujao kuanza mchakato wa usajili.
The party leader.
Akizungumza na wanahabari jijini Nairobi, mwenyekiti wa kitaifa wa UDA Cecily Mbarire alisema kuwa mkutano wa jukwaa la wanaotaka kuwania utafanyika tarehe 4 mwezi Februari mwaka huu katika ikulu ya Nairobi.
In preparation for the 2027 general elections, the National Steering Committee has resolved to establish UDA Aspirants Forum. This is in response to the high demand for aspirants seeking to vie for various elective positions. To this end, the party shall open a portal for registration of aspirants today.
Kufuatia maamuzi ya kamati ya chama ya kutatua migogoro ya uchaguzi na uteuzi pamoja na uamuzi wa kamati kuu ya kitaifa NEC kuhusiana na chaguzi za mashinani zilizofanyika katika kaunti 42, awamu ya pili mwezi Juni mwaka 2025 na awamu ya tatu mwezi Januari mwaka huu, UDA imetangaza kuwa itafanya marudio ya chaguzi hizo katika vituo teule tarehe 7 mwezi Machi na tarehe 28 mwezi Machi mwaka huu.
Tukaamua katika polling centers kadhaa ndani ya taifa la Kenya, tutaweza katika hizo kaunti 42 tutarudia huo uchaguzi ili tuwapatie watu fursa ya pili kurekebisha pale kulipokuwa kumekosekana na kuweza kujadili yale malalamishi kupitia uamuzi wa National Elections Dispute and Nominations Dispute Resolution Committee. Pia tukasema kwa minajili ya uchaguzi huo tunaanza rasmi usajili wa wale ambao wanataka tena kutafuta viti katika hayo maeneo kadhaa ambayo yalijadiliwa katika uamuzi wa Elections and Nominations Dispute Resolution Committee.
Mkutano huo utaongozwa na kiongozi wa chama Rais William Ruto na utawakutanisha viongozi wote wa UDA waliochaguliwa pamoja na walioteuliwa.
Hapa kwa nyota.
Wakati huo huo, chama tawala kitaandaa mkutano maalum wa Baraza la Kitaifa la Uongozi NGC siku ya Jumatatu tarehe 26 mwezi huu katika ikulu ya Nairobi.
The National Governing Council shall receive a scorecard on the progress of the implementation of the government manifesto, which is the plan, the bottom-up economic transformation agenda. Number two, they will receive a report from the National Elections Board on the party grassroots elections.
Baraza la NGC pia linatarajiwa kuidhinisha maazimio ya kamati kuu ya kitaifa ya chama NEC yanayompa kiongozi wa chama Rais William Ruto mamlaka ya kuanzisha mazungumzo rasmi na chama cha ODM.
We have listened to them as they engaged in their National Steering Committee meeting and the resolutions that they have passed as a party, and we welcome and accommodate what they have said. And that is why we mandated the party leader to constructively engage with them. And we want to take that decision now from NEC to the next party organ, which is the NGC. And we will be taking that to the NGC on Monday, next week, under the chairmanship of the President, State House on Monday.
Alice Diana, Dira ya Hope TV.